Vipaji Mgaagaa na Upwa aliwali mkavu.
Wanafunzi wakinoa ubongo kwa hekima ya mkufunzi, tuite bidii masomoni. Lengo wasije wakazomewa na maisha ya baadaye kwa kutotilia maanani masomo ya sasa, chuo kikiwa ni Mount Kenya University. Thomas Kerio, mwanafunzi mwadilifu anayeandaa tochi ya maisha yake, elimu, ni mradi kumulika maisha ya baadaye. Asije akaitwa mjinga kwa kuanguka mtihani unaobisha hodi sasa. Mwanafunzi katika kozi ya Bachelor of Business Information Technology, sharti atie bidii. Usilolijua lake ni hili. Umbo lake ni msukumo wa kujituma, angalau kusaka shilingi ya ziada, kupunga bajeti ya wazazi wake. Huyu kijana mwenye hekima anajitosa kwenye chumba cha mazoezi, afikiana nami ana lengo. Yeye ni mlinzi, ukipenda bouncer wa msimu.
Ndio mtu akuwe bouncer anataka kuwe mkubwa, kwa sababu kawaida mtu mkubwa anakaa kuogofya kidogo, so ni kama itazuia vurugu kufanyika kabla mtu hajafanya vurugu, ataona huyu mtu ako kando yake ni mtu mkubwa, atamzuia. So iwapo hautaendelea kuwa mkubwa, kuna watu wanatoka wako nyuma yako watakuwa wakubwa wakushinde. So ndio ukuwe bouncer lazima ukuwe mkubwa zaidi. Ndio maana mtu aendelea kutrain kila siku. Si lazima umtegemee mzazi kila upande maishani mwako. Ukiwa na nguvu na mkono na miguu, basi jaribu ujitafutie kidogo ndio umsaidie mzazi pia yeye. So shule imechukua hiyo hatua kutuletea gym shuleni, wakijua kwamba tuna hiyo talanta.
Kwa wale wanaotamani hii kazi, basi kuna maagizo.
Kwanza kabisa lazima kuwe na body ya kuonekana wewe ni bouncer. Uwe mtu mwenye hana hasira. Juu ukiwa na hasira na una deal na walevi, basi utapata umewaumiza. Tatu, usiwe unakunywa pombe kabisa. Saa zingine una kazi ya kufanya darasani, lakini umetoka klabu huwezi pata usingizi ndio ufanye kazi ya darasani.
Sio siri basi, chumba cha mazoezi amekizoea. Utampata hapa akifanya mazoezi, asipungue kazi isimponyoke. Giza linapofunika dunia huwa ni mwanzo wa kazi yake. Utampata kwenye vilabu, hususan hiki kwa anwani Image mjini Thika. Lake kulinda wateja ili wajivinjari bila hofu, usalama wao umikononi mwake. Kazi ya kila mlinzi. Si ajabu basi wateja wanajiburudisha bila hofu yote. Ni kazi ya mlinzi kuhakikisha uko salama, wanajibidiisha ili ujihisi huru kilabuni. Hata hivyo, kwa sasa Kerio ameamua kuacha kazi hiyo kwa muda, kujiandaa na mtihani wake unaobisha hodi. Ama kweli kazi ya mlinzi inahitaji kupigiwa saluti. Mara hii kwenye makala ya Mgaagaa na Upwa. Job Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa kutoka mji wa Thika.
Ni sauti ya wanyonge kinakuza na vipaji. Mgaagaa na Upwa aliwali mkavu.